Na wakubali tu.
Sawa sawa. Na pia vile vile tulishawahi kukuona ulikuwa meneja katika, kama ulivyosema ni kwamba una talenti nyingi, una vitu vingi unafanya.
Yes.
Tulikuona ukiwa meneja wa Rich Mavoko.
Yes. You guys.
Umeishia wapi pale?
Are you guys? Hivyo vitu vinazungumzwaga tu, mimi sijawahi kukuwa manager na wala hata sifikiri kukuwa manager wa Rich Mavoko. Mimi I was there like a sister. Kwa hiyo mimi ni sister yake. Na mimi siwezi kukuwa manager wa Rich Mavoko. Kwa hiyo nilikuwa niko pale kwa ajili ya matatizo yake na Diamond, nikaona dogo anataka asaidiwe kwa sababu yeye ndo alikuja kunipa lengo. Watu wengi wananilaumu mimi, wanakuambia oh, wewe ndio umemsababisha Mavoko ametoka WCB, sijui nini nini, wanataka kunigombanisha na Diamond. Mimi sifikiri kugombana na Diamond na simuogopi, umeelewa? Lakini tu ni kwamba dogo amekuja, anahitaji msaada. Sister, niangalie mkataba huu hapa, nipelekee kwa mwanasheria. Mimi nimechoka na WCB. Yani just I'm fucked up. Mimi nikachukua ile mikataba nikapeleka kwa wanasheria wangu mimi. Kupita pita tukaona kabisa hapa kuna chocho, kuna chocho, kuna chocho. Tunaweza tukapita hapa, tukapita hapa mpaka mtu akawa free. Ndio hivyo mimi niliposimamia hicho tu. Lakini sijawahi kuwa wala sijawahi kufikiria kuwa manager wa Rich Mavoko. Dogo anafanya kimpango wake na mimi mwenyewe natafuta manager. Sasa anakuaje manager?
Sawa sawa. Na kwa upande wa umesema kwamba Mavoko alisema kwamba amechoshwa kabisa na WCB. Labda ni nini hasa kilichomfanya atoke mpaka akaja kukuambia kwamba amechoshwa na vitu vingine kama hivyo?
Yes. Maana alichoshwa tu na mambo mob. Alichoshwa na mambo mob, aslaba waliingia mikataba wao kama wao, lakini kuna vitu walikuwa wamtimizi wao. Yaani hivyo. Kwa hiyo akaona no, I'm fucked up.
Sawa.
Yaani siwezi tena kukua kuendelea kwa sababu hata mimi mwenyewe Mavoko right angekuja mara ya kwanza kunishauri, kuniomba ushauri. Sister, I want to go to WCB. Ati unafikiriaje? Mimi nisingemshauri. Sasa Mavoko he was there. Yaani yeye ndo alikuwa yuko hapa na Diamond. Sasa even me that time I heard about it. Amesign mkataba na WCB, I was like, oh my God. So okay, kwa sababu ni mkubwa, ana maisha yake, siwezi muingilia. Na hata ukiangalia kapambana mwenyewe ndo kajitoa. Kwa hiyo maisha yetu sisi ndo naishi hivi, ni ndugu zaidi ya ndugu. Lakini hamna watu walikuwa wakijua kama ni mdogo wangu kabisa, yani it's not like eti ndugu ndugu. Kwa hiyo sisi ndo naishi kitu hivyo.
Kwao ni ndugu yako kabisa, kwa sababu wewe tumekuzoea, tunafahamu labda wewe ni Mkenya, sasa undugu na Mavoko Mbongo.
Unaweza ukawa Mkenya, unaweza ukawa Mganda, unaweza ukawa Mwarabu, unaweza ukawa Mrwanda, lakini ukawa una ndugu yako Mtanzania.
Sawa.
Yes, inategemea wewe upande gani huko, labda ndugu yako kwa upande wa mama. Si umeelewa?
Sawa sawa.
Eh.
Basi vizuri. Je, kuna plani zipi labda unataka kuzungumzia kwa mwaka ujao ukiwa kama msanii sasa hivi?
Plan kwa mambo watu wakae chonjo tu, Dokii I'm back.
Sawa.
Yeah, I'm back katika upande wa singeli na wanipokee. Kwa sababu yani watu wamekuwa wanashangaa sana. Walinizoea Dokii with swags. Wanaendelea yani, si unajua ile swags and Dokii level ile. Lakini why now Dokii anafanya singeli? Ni mziki wa uswazi kabisa, unajua nataka moyo. Na the good things kwamba mimi viuno, sikucheza cheza misamba hii, sikukatakata viuno hivi. Mimi toka kitambo najuaga. Kwa hiyo nikaona tu ni mziki na vile wanavyocheza machura eti vile wanabongo bongo pale. Mbona mimi nilikuwa nikicheza kitambo kwenye kampeni ya Jakaya?
Kweli?
Yes, mimi nilikuwa nikimbaka Jakaya nisipopiga msamba President Jakaya anambia, "Vipi mama? Leo hujapiga msamba?" Mzee Pius Msekwa aliuliza, "Yule mbona hajapiga msamba leo?" Eh? Kwa hiyo ni mimi hizi ni zangu jo. Kwa hiyo nikaona this is very easy kwa sababu I do remember me katika history yangu msamba ndo ulinitoa bikra. Hamna mwanamume anaweza akajisifia amenitoa bikra mimi.
Sawa sawa. Kwa hiyo ni kwa sababu ya msamba.
Hii hamna mwanamume ambaye alinitoa bikra mimi, hamna anaweza kujisifia.
Hiyo ulianza lini labda ikatoka kwa msamba?
Nilikuwa nikicheza sana sarakasi na unajua ile vibisa vibisa vya skuli eh? Tulikuwa tukifanya fanya wazi watoto. So tulikuwa tukikaa Ilala flats, zile flats za mana. Kwa hiyo kuna floor ya kwanza ile. Ukipanda pale watu wanaokaa pale kwenye steps zile, kuna tundu kubwa kama dirisha hivi, open space ambao unaweza ukajump kwa chini. Si ndio? Kwa hiyo sisi kama watoto, nilikuwa nishamaliza standard 7. Kwa hiyo tulikuwa tunacheza cheza misamba, tunaruka soti. Kwa hiyo watu walikuwa wanapiga soti. Sasa naona nishinda sana kupiga soti, nikasema ngoja sasa hivi mimi nikiruka na sipigi soti. Napiga msamba. But then ndo nikaruka sasa nikapiga msamba, mambo yakaribika.
Na bikra ikatoka. No.
Yes. Hivi.
Ulikuwa na umri gani?
But then nilikuwa na umri wa miaka 15. Yes, 15.
Sawa.
Nilikuwa na umri wa miaka 15. Ikatoka basi. Kwa hiyo mimi na feel proud of that. Sababu mwanamume angenitoa bikra angenisumbua sana. Nikisema yule nimemtoa bikra mimi.
Hebu sema chochote kwa mashabiki wako sasa hivi ambao wanakutegemea katika upande wa Singeli.
Mashabiki wangu yue tarajeni tu, mambo yanakuja, bandika bandua, yani sitarudi nyuma na niko na nyinyi. Nawapenda sana Waswazi, nawapenda sana Waswahili wenzangu, na mimi baadaye ndo Mswahili wa namba 21. Kwa hiyo tuko pamoja, mnisupport, mnikubali, nita deliver vitu ambavyo hamtatarajia. Ende napenda sana mwanamume wa Kiswahili, nataka kuwapa taarifa hii.
Haya Doki.
Yaani mimi napenda machali wale wako strong wale, mlo mmoja pasi ndefu lakini kitandani show show.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mimi napenda sana mwanamume wa Kiswahili kuliko hao. Baga hawezi. Madha hawezi.
Kwa uko single Doki?
Yes.
Uko single?
Yes, ngosi.
Kwa uko tayari sasa hivi unatafuta tuseme, yani ready to mingle au unaye?
Sio natafuta, akinitafuta mi niko. Akinitafuta mi nipo, lakini sio natafuta. Wewe mauno yote natafutaje yani?
Haya sawa. Hebu tukupe nafasi kwanza ufanye yako kidogo.